Kuhusu yule mwanachama ambaye alikosoa jinsi ya upitishwaji wa mgombea urais pamoja na makamu wake, kusema ukweli hawakumtendea haki. Na ndio maana mara nyingi sisi kama chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumejikita sana katika demokrasia. Sisi demokrasia iko wazi ambayo CCM hawawezi kuifuata hiyo. Ndio maana hata yule alivyokosoa tu kwamba haukufuata utaratibu akatimuliwa. Lakini kutimuliwa kwake kumeibua hisia nyingi kwa wanasiasa, hata ambao sio wanasiasa. Kusema ukweli hawakumtendea haki kwa sababu ni mawazo yake. Lazima wasikilize maoni ya wanachama wao wanataka nini. Chama cha Mapinduzi kimekuwa na kasumba kwamba hakuna mwanachama yoyote au mtu yoyote ambaye anaweza kukikosoa. Kwamba UKIIKOSOA CCM tayari wewe unatakiwa uwajibishwe. Lakini kwa maoni yangu kwamba kile wanachowafanyia wanachama wao, kwamba kwa nini wamekosea, ndicho ambacho hata vyama vya siasa tunafanyiwa. CCM hawakubali kukosolewa, CCM hawataki kujifunza, CCM ni wababe, CCM ni madikteta. Kwa sababu kukosoa ni jambo la kawaida, lakini huwezi kukosoa. Ukiangalia yule kada alivyoikosoa CCM akafukuzwa wanachama. Tunakumbuka Ndugai kipindi kile alisema nchi inauzwa, lakini baada ya siku moja akamwambia jiuzuru uspika, na kweli akajiuzuru. Mpaka sasa hivi Ndugai hasikiki. Kwa maana ukijaribu kuikosoa CCM wewe ni adui wa CCM. Kama Mpina pia alijaribu sana kuikosoa serikali na chama chake, lakini mpaka sasa hivi wanamuona kama ni mtu ambaye ni mpinzani. Wasijue kwamba ni haki yake kikatiba na kimsingi kwamba mtu ana uwezo wa kukosoa kile kitu ambacho anachoamini, na uwezi mtu kamfunga mawazo yake asiseme kile kitu ambacho anaamini. Kwa chama cha CCM hakitaki kukosolewa, na pamoja na viongozi wao hawakubali kukosolewa pamoja na demokrasia. Na ndio hivyo wanatufanyia hata vyama vya siasa kwamba ukikosoa tu tayari wewe ni adui. Wakati sisi tunapenda mtu anapokukosoa unajifunza zaidi na kuendelea kujiweka sawa. Wao hawataki kukosolewa, na ndio maana hata madaraka hawataki kuachia, kwa sababu wanajua wao wanaweza kila kitu. Hizo foara za Rais Samia sioni kama zina kazi, kwa sababu hata ndani ya chama chao hazifanyi kazi. Je, zitafanya kwa vyama vingine? Kama ndani ya chama chao hizo foara hazifanyi kazi, hata vyama vya siasa vingine hawawezi kuwafanyia hizo foara wanazozisema, kwa maana hizo foara ni za mdomoni, sio za kiutendaji. Sisi kwetu hawawezi kuwa na mtego kwa sababu tunawajua CCM tunawajua, Chama cha Mapinduzi tunakijua. Kwa hatuwezi kuwa kwenye mtego. Sisi tutafocus kwenye mambo yetu ya kujenga chama, tutafocus kwa ajili ya kutafuta uungwaji mkono ndani ya nchi hii na maeneo mengine. Tutafocus kutafuta wanachama na wasio na chama kwa ajili ya kukiamini chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatuwezi kufocus kwa ajili ya watu wa CCM ambao wanaigiza. Sisi hatupendi maigizo, ndio maana unaona vitu vingi vinatendeka. Sasa hivi bandari ya Bagamoyo tayari wamebinafsisha, lakini wakisema pembeni wanasema watu ni waongo, lakini ukweli ndio huo, bandari ya Bagamoyo imebinafsishwa. Mara nyingi chama cha siasa kinahitaji watu. Tutaendelea kuwapokea, tutaendelea kukaa nao na kuwasoma. Kwa chama chetu si kinahitaji kuwa na watu wengi. Hatuwezi kukataa watu wanaokuja kujiunga kwa sababu wametoka CCM au wametoka ACT au wametoka Chauma. Tutaendelea kupokea kwa sababu sisi tunahitaji watu. Hiki ni chama cha siasa ambacho kinahitaji watu. Na uwezo ukawa na chama cha siasa bila watu. Kwa sisi tunahitaji uungwaji mkono wa watu wengi zaidi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.